Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja. Kwenye michezo tutakuwa naye Wahabini Mei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya washikilia watuhumiwa 58 kufuatia operesheni iliyofanyika kukabiliana na dawa hizo. Wadau wa maendeleo nchini wakiwemo Halotel wasisitiza kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali kuboresha uchumi wa wananchi. Na katika habari za kimataifa, Israeli yatakiwa kuondoka maeneo inayokalia kimabavu.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Wizara ya Uchukuzi imebainisha kuwa hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu jumla ya Watanzania 816 wamefariki dunia kutokana na matukio 872 ya ajali, wakati majeruhi wakifikia 1216 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uzembe wa madereva, huku wizara ikisisitiza uimarishwaji wa huduma ya kwanza katika mabasi ili kupunguza vifo na majeruhi. Goodluck Msola ameandaa taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji kadi za uthibitisho kwa wahudumu wa mabasi ambao wamehitimu mafunzo ya LATRA, naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile amesema takwimu za ajali nchini zinashtua. Ili kukabiliana na tatizo hilo ni lazima kukawekwa mipango mikakati ikiwemo kuimarisha mafunzo kwa wahudumu na madereva.
Nawaombeni nyinyi ambao mnakamilisha leo mafunzo yenu ya uhudumu, isaidieni serikali katika mkakati wake wa kupunguza ajali katika nchi yetu. Kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, wengi wa wanaokufa ni innocent people, ni watu wasio na hatia. Anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ajali inatokea, hana kosa, hajahusika kwa namna yoyote, ajali inatokea, anafariki. Tusaidieni kuwatambua na kuweni chanzo cha taarifa kwa serikali, kusema dereva huyu, mimi niko kwenye gari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, Profesa Ame Mohamed Ame, pamoja na mkurugenzi wa udhibiti wa barabara kutoka LATRA DCP Johansen Katano, wamesema katika mafunzo hayo jumla ya wahudumu 120 wamehitimu, ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo ikiwemo ya uthibitisho wa madereva pamoja na utambuzi wa wahudumu wa mabasi ili kuboresha huduma usafiri nchini.
Ili na wao wale ambao wamepata mafunzo wajisajili wasajiliwe, lakini pia wale ambao hawajapata mafunzo wapate mafunzo, wasajiliwe nao wapatiwe hizo kazi za utambulisho. Labda huko tuendako mbeleni hatujaweka muda mahususi ni lini tutaanza kuwataka wasiingie kwenye mabasi wale ambao watakuwa na kadi, lakini safari ndio inaanza hivi. Itafika wakati kama una kadi hii hautaruhusiwa kuingia kwenye basi, labda uingie kama abiria au kama dereva, sio kama mhudumu. Kwa hiyo hiyo ni message ambayo nataka tuipeleke huko kwa wenzetu ambao hawajawa tayari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maelezo haya sasa nichukue fursa.
Nao baadhi ya wahudumu waliohitimu mafunzo hayo wamesema yatawasaidia katika utoaji wa huduma na kuiomba serikali kuwasaidia kupata ajira za mikataba kutokana na wahudumu wengi wa mabasi kufanya kazi bila mikataba.
Kwa kutuwezesha kutupa mafunzo hayo. Tunaamini kwamba itakuwa ni chachu ya kufanya nchi yetu iweze kuwa na wahudumu walio bora na ambao wanathamini kabisa utu wa binadamu. Tunaamini kwamba elimu yetu tuliyoipata itaweza kutusaidia katika shughuli zetu, lakini pia tunaamini kwamba elimu hiyo tuliyoipata itakuwa ni chachu kwa vijana kuweza kutusaidia kuweza kupata ajira.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini inawashikilia watuhumiwa 58 kutokana na operesheni iliyofanywa ya kukabiliana na dawa za kulevya, huku jumla ya kilogramu 1066.105 za dawa za kulevya zikikamatwa jijini Dar es Salaam. Taarifa inasomwa na Miriam Mlaponi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema katika operesheni hiyo mamlaka imewakamata watuhumiwa hao akiwemo Mfanyabiashara kigogo wa dawa za kulevya mkoani Dodoma Suleiman Mbaruku Suleiman na watuhumiwa wengine, huku pia ikikamata kemikali na dawa tiba zenye asili ya kulevya mililita 120 zikiwa zinataka kusafirishwa kwenda nje ya nchi.
Habari. Katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Novemba 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA imefanya operation katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata jumla ya kilogramu 1066.1 za dawa za kulevya, mililita 447 za dawa tiba zenye asili ya kulevya na kuteketeza jumla ya ekari 157.4 za mashamba ya bangi na lita 19,804 za kemikali bashirifu ambapo watuhumiwa 58 wamekamatwa. Kati ya dawa hizo, kilogramu 687.32 za skanka na kilogramu 1 ya hashishi zilikamatwa Goba jijini Dar es Salaam zikiwa zimefichwa ndani ya nyumba ya mtuhumiwa. Tumeripoti ukamataji wa mara kwa mara wa skanka na idadi kubwa ya watuhumiwa tunaowakamata wameeleza kuwa wateja wao wengi ni wanawake ambao hudai kutumia dawa hizo kwa lengo la kupunguza msongo wa mawazo na
Akizungumzia athari na changamoto za dawa za kulevya aina skanka na shisha, Kamishna Jenerali Lyimo amesema dawa hizo kwa sasa katika jiji la Dar es Salaam zimebainika kutumiwa na kina dada wengi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo msongo wa mawazo, huku akieleza kuwa katika uchunguzi waliofanya dawa hizo zimekuwa zikichanganywa na dawa za kulevya nyingine ikiwemo heroin ili kuvutia biashara.
kidogo wanazipata, lakini zile wanazozipata pia zinakuwa tayari zimechakachuliwa, zimechanganywa na unga wa dona, zimechanganywa na haya masega ya magari, zimechanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo unajikuta hawapati ile ladha walikuwa wanaipata kupitia kwenye dawa za heroin walizokuwa wanazipata awali, kutokana na kwamba sasa hivi zinapatikana kidogo. Kwa hiyo kile kidogo mtu anachokipata anachanganya na vitu vingine ili kuongeza wingi na kuweza kupata wateja wengi. Sasa anapoitumia ile, wakati mwingine sasa haimtoi ule uraibu, anachanganya pia kuvuta hizi skanka. Lakini hawa wanawake ambao wanatumia hizi dawa wakati mwingine wanaona kama wanaweza wakapunguza mawazo wanayopata nao, lakini wengine ni kuhimili tu, kuto kuhimili stress wanazozipata, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la udanganyifu kwenye mapenzi, na wengi sasa wanavyokuwa washachitiwa pale stress zile na nini, anaona hebu ngoja avute kidogo, labda anaweza akapoteza mawazo, kumbe ndo anazidi kujimaliza, kwa sababu mwisho wa siku anapata matatizo makubwa zaidi. Lakini
Hata hivyo, amesema katika operesheni hiyo wameteketeza hekari 157 za bangi, pia kukamata mililita 327 za kemikali na dawa tiba zenye asili ya kulevya katika nyumba ya mtuhumiwa mmoja eneo la Tabata Kinyerezi, huku mamlaka hiyo ikisisitiza kuendelea kuchukua hatua ili kukabiliana na changamoto za biashara na matumizi ya dawa za kulevya.
Shukrani sana Miriam Mlaponi na taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka viongozi mkoani humo wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wakandarasi kutoka TARURA na TANROADS kutumia kiwanda cha taa na Suma JKT ili kupata taa bora zitakazoenezwa jijini humo na watu wafanye kazi usiku na mchana. Taarifa ya Mrisho Mapeyo.
Chalamila ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipotembelea kiwanda cha taa kinachomilikiwa na Suma JKT kilichopo Mlalakuwa wilayani Kinondoni, ambapo pamoja na kuridhishwa na kazi inayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa, ameagiza kiwanda hicho kitumike kama suluhisho la upatikanaji wa taa bora jijini humo. Aidha, amewataka viongozi kutumia kiwanda hicho kupata taa bora za kuweka kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo barabarani na kwenye masoko, kuwezesha biashara zifanyike usiku na mchana, huku akitaka maabara ya kiwanda hicho kutumika kufanya majaribio ya taa kutoka nje ya nchi.
Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuwekeza katika vyombo vya dola ili viwe na ufanisi wa kiuchumi na kiteknolojia, lakini na kiulinzi pia. Sambamba na hilo, nitumie nafasi kumshukuru sana mkuu wa majeshi ndugu yetu Jenerali Mkunda kwa kazi kubwa sana ambayo ameendelea kuifanya ya kuhakikisha jeshi hili linakuwa na heshima kubwa katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, Afrika na hata duniani kote. Tumeona majeshi ya Tanzania yakiwa yanashiriki katika misheni mbalimbali katika kulinda na kutetea amani za mataifa kadhaa ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na hata baadhi ya mataifa ya huko Afrika ya Magharibi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT Brigedia Jenerali Petro Ngata amesema kiwanda hicho kinatengeneza taa za LED zinazotumia umeme na mfumo wa sola, na kwamba kwa ukanda wa Afrika Mashariki hicho ni kiwanda cha kwanza kinachotengeneza taa bora na kinatarajia kuzinduliwa hivi karibuni. Hivyo amewataka wadau kutumia kiwanda hicho kupata taa.
Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kutembelea kiwanda chetu hiki cha Suma JKT Skyzone Company Limited. Kama ambavyo tumeeleza hapo awali, kiwanda hiki ni kiwanda kinachotengeneza taa za LED zinazotumia umeme lakini pamoja na solar energy. Na kiwanda hiki ni kikubwa kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameeleza, hapa nchini ndio kiwanda cha kwanza kuwepo, lakini pia hata Afrika Mashariki na Kati ni kiwanda cha kwanza kuwepo katika nchi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Asante sana Mrisho Mapeyo na taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Tanganyika mkoani Katavi, Onesmo Buswelu, amewataka wakulima kuachana na kilimo cha mazoea ambacho ni chanzo cha kupunguza mavuno na kusababisha wakulima wengi kurudi nyuma kiuchumi. Neema Hussein ana taarifa kutoka Katavi.
Hauja.
Tumelima mahindi msimu uliopita.
Mahindi msimu uliopita nililima
Kwenye hekari ulikuwa unapata gunia ngapi?
ekari 3, nilipata magunia ya chini sana, magunia karibu 30.
Kama gunia kila hekari moja magunia 10 10.
Ni 10 10.
Aha. Leo umejifunza kitu gani hapa?
Hapa nimepata somo ambalo litakaloweza kunisababisha nipate mavuno.
Ndio.
Nimejifunza, nimeshuhudia na vipimo nimeandika, naweza kwenda kutumia.
Umeandika vipimo gani kwa leo kwa mfano?
75 kwa 30.
75 kwa 30.
Hindi moja moja.
Hindi moja moja.
Ni uzinduzi wa msimu wa kilimo kwa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Onesmo Buswelu ametumia nafasi hiyo kuwatembelea wakulima shambani na kutoa elimu ya kilimo cha kisasa, huku afisa kilimo akisisitiza matumizi sahihi ya mbolea.
Wakulima, pokeeni elimu hii. Tukipanda kwa namna hii, ametuambia tunapata miche mingapi? Mavuno yetu tunategemea kuanzia magunia 25 kwenda mbele. Tukitunza vizuri. Tumeshuhudia mkulima mmoja hapa, mzee wetu hapa, amekuwa shuhuda kwamba alilima akapata gunia 10 kwa ekari moja. Na ekari tatu anapata gunia 30. Hayo ni mavuno ya chini sana ambayo haiwezi kumkomboa mkulima. Sasa kwa mfumo huu na kwa elimu hii, wakulima wa Kaseganyama, wakulima wa Kasekese na maeneo mengine, tutumie kupanda kutoka shina hadi shina, shina hadi shina sentimita 30. Alafu na mstari hadi mstari sentimita 75. Tutumie mbolea kwa kupanda kama ambavyo tumeelekezana. Bahati nzuri leo tumetumia muda wetu vizuri. Wakina mama wamekuwepo, wakina baba wamekuwepo, lakini na vijana wadogo wamekuwepo ambao nao wanakwenda kuifikisha elimu hii nyumbani kwao kwa wazazi wao. Niwaombe sana ninyi vijana ambao mmeshiriki hapa kwenye darasa hili, elimu ya leo ifikisheni nyumbani. Wasaidieni wazazi kutoka kwenye kilimo cha mazoea kwenda kwenye kilimo cha kisasa ambacho tunaenda kutupatia mavuno yenye tija zaidi.
Tumieni mbolea wakati wote, msiache kutumia mbolea kwa sababu ardhi yetu ina mapungufu mengi, kama jinsi ambavyo ameeleza afisa ugani mara ya kwanza kwamba kutokana na mapungufu basi tununue mbolea ambayo inahitajika kutokana na mapungufu tuliyoyapata katika shamba la mkulima. Kwao pia na kupima shamba lako ni kitu cha msingi sana.
Kwa upande wake, mmoja wa wakulima waliopewa elimu hiyo amesema matarajio yake ni kuongeza mavuno kutokana na elimu aliyopata.
Kwa majina naitwa Robert Mipawa Masali. Nashukuru sana katika uji wa mkuu wa wilaya kuja kutoa fundisho hapa, na tunashukuru ameniongezea maarifa zaidi. Matarajio yangu naona nitaendelea kufanya hivi ili niwe napata mahindi kwa wengi.
Mbali na elimu hiyo, pia mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amewataka wananchi kujitokeza kupiga kura ifikapo Novemba 27 mwaka huu kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Neema Huseni, TVE.
Shukran sana Neema Hussein na taarifa hiyo kutoka Katavi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI imetembelea kituo cha kimataifa cha biashara Afrika Mashariki EACLC kinachojengwa wilayani Ubungo katika kituo cha zamani cha mabasi ya mikoani na kuutaka uongozi wa kituo hicho kuzingatia uwezo wa wafanyabiashara wadogo kumudu gharama wanapoanza kupangisha nyumba ya biashara. Mrisho Mapeyo ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI Justin Nyamoga amesema ni muhimu kwa kituo hicho kutambua uwepo wa wafanyabiashara wadogo badala ya kutazama wafanyabiashara wakubwa pekee wanapopanga bei za pango. Aidha, Nyamoga ameutaka uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kutazama masuala ya kiafya pamoja na mikataba ya watumishi na vibarua wa kituo hicho sanjari na kuhakikisha Watanzania wanapata fursa za ajira kwenye ujenzi huo.
Kwa tunategemea kitakuwa ni kituo kikubwa ambacho watu wa nchi jirani pia watakuja kujipatia mahitaji na sisi tutakuza uchumi wa nchi yetu kupitia kituo hiki. Kwa ujumla wake mradi ni mzuri na unaonyesha matarajio mapya yatakuwepo katika ukuaji wa biashara hapa nchini. Na kama maelezo yanavyofanyika ndivyo tutakavyomaliza, basi tuna nafasi kubwa sana ya kukamilisha. Wito na ushauri wangu, kwa kuwa watakaowekeza wengi ni Watanzania, basi bei mnazotumia kupangisha zizingatie uwezo wa Watanzania kumudu maeneo ya kibiashara.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila amempongeza Rais Dr. Samia kwa kuwezesha mradi huo na ameahidi kuhakikisha mkoa unafuatilia idadi ya wafanyakazi wazawa na mikataba yao na kwamba mradi huo ni muhimu kwa maendeleo.
Jambo kubwa, waheshimiwa wabunge, ni waahidi kwamba haya ya kiutumishi, kwa sababu yako kwenye mamlaka yangu kama katibu tawala wa mkoa, nitakuja na wataalamu ili tuone ni wangapi wa Tanzania wana mikataba, mikataba ya kudumu na mikataba ya muda kama vibarua, kwa sababu hata kama ni vibarua wanapaswa kuwa na mikataba. Kila baada ya miezi mitatu ni lazima wasaini mikataba. Hawa wageni inawezekana wakati mwingine wanahitaji pia ile coaching nzuri ya namna ya sheria za kwetu zinavyo operate.
Na baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo akiwemo Mwita Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, wamesisitiza suala la usalama wa watumishi kiafya, mikataba na idadi ya wazawa pamoja na kiwango cha kodi ya serikali, huku meneja mkuu wa EACLC Kathe Wang akisisitiza kuwa wanazingatia taratibu zote za kisheria.
Jambo la pili, wanasema hapa kutakuwa na wanalipwa kodi milioni 500 kwa mwaka ambayo baadaye itaongezeka. Na yenyewe pia walifanya fanyaje kufikia kwamba alipe milioni 500? Kuna vigezo, kuna sababu, kuna nini? Niliona hilo pia tulipata. Lakini jambo la tatu, mwenyekiti, huu mradi ni mkubwa na ni kweli gharama ni kubwa inafanyika. Nimejaribu kuuliza wafanyakazi hapa. Sasa hivi wanafanya kazi ya finishing wameambia 99%, lakini wengi hao watoto wa Kitanzania ambao wanafanya kazi hapa hawana skilled.
Ifahamike kuwa baada ya kukamilika kwa mradi huo utaendelea kuwa chini ya Wachina kwa kipindi cha miaka 32, ambapo kwa mwaka wa kwanza na wa pili watalipia serikalini kiasi cha shilingi milioni 500, mwaka wa tatu shilingi bilioni 1, na baada ya hapo itakuwa ni bilioni 3 kila mwaka.
Asante sana Mrisho Mapeyo na taarifa hiyo. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kanda ya Ziwa Magharibi imekabidhi dawa zenye thamani ya zaidi ya milioni 19 kwa gereza la wilaya Geita, huku ikitoa onyo kwa wamiliki wa maduka maalum ya dawa wanaokiuka sheria kwa kuuza dawa ambazo haziruhusiwi kuuzwa kwenye maduka yao. Taarifa Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Akizungumza katika hafla hiyo ya makabidhiano, meneja wa TMDA kanda ya Ziwa Magharibi Dr. Edgar Mahundi amesema kuwa umebaini ukiukwaji wa sheria katika baadhi ya maduka ya dawa wakati wa kaguzi walizozifanya hivi karibuni.
Kwa hiyo katika kaguzi ambazo tumefanya kati ya mwezi Julai na Oktoba, tulipita kwenye maduka ya dawa muhimu kwenye maeneo yote ya kanda ya Ziwa Magharibi, tukabaini uwepo wa dawa hizi ambazo tunakabidhi leo. Katika kaguzi zilizofanyika kama nilivyoeleza kwa miezi minne iliyopita, tumebaini dawa zenye jumla Ya shilingi 19,263,500. Hizi dawa ni bora na zinafaa kwa matumizi. Kwa hiyo leo hii tunazikabidhi kwa mkuu wa gereza la wilaya ya Geita ili aweze kuzitumia kuwatibu wafungwa. Tunaamini kwamba wafungwa ni kundi la jamii ambalo kwa kweli linahitaji kuhudumiwa.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa dawa kutoka TMDA Lozishila Njowele ameeleza kuwa wamekutana na changamoto mbalimbali wakati wa kaguzi, ikiwa ni pamoja na kupatikana kwa dawa za serikali katika maduka ambayo hajathibitishwa kuuza dawa hizo.
Huwa tunakutana na bidhaa za serikali, tunakutana na bidhaa ambazo hazijasajiliwa, lakini tunakutana na zile bidhaa ambazo haziruhusiwi kuuza kwenye maduka ya dawa muhimu. Lakini pia changamoto tunayokutana nao, watoa huduma wanakuwa hawana sifa stahiki zile wanazoruhusiwa kuwa nazo. Wanawekana tu, labda mtu amaliza form 4 anaenda anaelekezwa tu kutoa dawa, anaanza kutoa hizo dawa kinyume na taratibu.
Mkuu wa gereza la wilaya ya Geita Mlakibu Mwandamizi Jovin Bujina pamoja na mganga mfawidhi wa zahanati ya gereza Agustino Emmanuel ametoa shukrani kwa TMDA kwa msaada huo wa dawa ambao umelenga kuboresha huduma za afya kwa wafungwa na wananchi.
Na kwa mujibu wa maelekezo niliyopewa, madawa haya yatakuwa ni bure kwa watu watakaofika kwenye zahanati yetu. Kwa hiyo niwakaribishe Wanageita wenye changamoto ya afya kufika kwenye zahanati yetu ili kufaidika na hii huduma na haya madawa tuliyopewa.
Dawa hizi tunazipokea na imekuwa msaada kwetu mkubwa wa kituo chetu, hasa ndani ya gereza. Tumekuwa na changamoto na mapungufu mengi ya dawa, lakini kupitia dawa hizi sasa nina imani changamoto hiyo itakwisha.
TMDA kanda ya Ziwa Magharibi imewasisitiza wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika maduka ya dawa muhimu kuhakikisha wanazingatia dawa ambazo zinatakiwa kuuzwa kwa wananchi. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa katika gereza la wilaya ya Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kutoka Geita na taarifa hiyo. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba nchini imekabidhi maabara hamishika katika mkoa wa Simiyu kwa lengo la kudhibiti ubora, ufanisi pamoja na usalama wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu.
Maabara hamishika inakwenda kufuatilia ubora wa dawa kwenye soko, ikizingatiwa kuwa sehemu kubwa ya dawa zinazotumika nchini zinatoka nje ya nchi na dawa zinazotengenezwa nchini ni 20% pekee.
Sasa siku ya leo hapa tupo kwa ajili ya kuleta maabara ya Hamishika kwenye mkoa wetu huu wa Simiyu, lengo ikiwa ni kusogeza hii huduma ya ufuatiliaji wa ubora wa dawa kwenye soko katika mkoa. Ingekuwa ni mbali hapa tukasema kwamba hospitali itakuwa inachukua sampuli inaleta Mwanza, ni mbali. Kwa hiyo tukaona tulete maabara ya Hamishika katika hospitali hii ya rufaa hapa. Tunafahamu hii ndio hospitali ya rufaa, dawa nyingi nyingi zinapatikana hapa, lakini wagonjwa wengi katika maeneo mbalimbali huku wakishindikana huwa wanaletwa katika hospitali ya rufaa. Na mpaka sasa ninapozungumza tuna jumla ya maabara hamishika 26 nchini Tanzania. Na maabara hamishika hizi tumeziweka katika maeneo ya mipaka. Tunatambua kwamba dawa zinaanzia mipakani kuingia. Kwa sababu sehemu kubwa kama nilivyotangulia kusema awali kwamba sehemu kubwa ya dawa sisi tunategemea dawa zinazotengenezwa nje ya nchi. Sisi tunatengeneza kwa kiwango kidogo tu 20%. 85% dawa tunaziingiza kutoka nchi nyingine.
Matarajio ni kuongeza ufanisi wa upimaji wa dawa mkoani hapa, tofauti na awali ambapo vipimo vya dawa vilitegemea maabara ya mkoa wa Mwanza.
Umuhimu wa kufanya vipimo vya dawa ni pamoja na kujua dawa husika iliyopo katika soko inakidhi viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo dawa hizi zilizo katika masoko tutavipima ili kujua zinaendana na viambata ambavyo vinatakiwa katika kiwango cha kimataifa.
Upimaji ulikuwa sio wa kiwango kikubwa kama ambavyo tutaenda kufanya sasa hivi. Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi kama kuna chembe chembe yote ile ya dawa iliyokuwa inafanikiwa kupenya itaweza kupatikana, kwa sababu sasa hivi upatikanaji wa huduma imekuwa rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Uwajibikaji na kutambua umuhimu wa vifaa tiba vinavyotolewa na serikali umesisitizwa kwa watumishi.
Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumekuwa tukipokea wagonjwa wengi ambao hapo awali tulikuwa tunalazimika kuwapeleka Mwanza, Bugando, lakini kwa bahati na neema ya Mheshimiwa Rais kutufikiria na kutuletea vifaa muhimu, wagonjwa wote tunamaliza hapa.
Na sasa mmeletewa maabara ambayo mtakwenda kucheki hizo dawa bila kutegemea mikoa mingine. Mimi wito wangu na rai yangu, mvitunze na mwisho wa siku tuweze kuwa na historia nzuri.
Lakini ikatumike kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini jambo la pili, tufanye uchunguzi wa dawa kama ambavyo tumeambiwa mashine hizi nyingi ziko mipakani. Tupate sampuli tuweze kufanya upimaji, lakini tufanye ufuatiliaji ili mwisho wa siku kama kuna changamoto yoyote tuweze kuwasiliana na watu wa TMDA.
Maabara hamishika mkoa wa Simiyu inaongeza idadi ya upatikanaji wa maabara hamishika nchini ambapo zinafikia idadi ya 26 ikijumuisha maeneo ya mipakani ambayo yamekuwa yakipokea dawa kutoka nje ya nchi na kufanya takwimu ya upokeaji wa dawa kutoka nje ya nchi kufikia 85. Samira Yusuf, TVE.
Shukran sana Samira Yusuf na taarifa hiyo. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Shinyanga SHUWASA imesaini mkataba wa miaka 4 na mkurugenzi mkazi wa kampuni ya Gopa Infra wa nchini Ujerumani wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9 kwa lengo la kuijengea uwezo taasisi hiyo ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi yake ya maendeleo. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa kutoka mkoani Shinyanga.
Awali akizungumza katika utiaji saini huo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira SHUWASA, Mhandisi Yusuf Katopora amesema katika mkataba huo na kampuni ya Gopa Infra itashirikiana na kampuni ya Kitanzania ya Superlit Constructing Limited na SHUWASA inatarajia kuanza utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa mtandao wa maji safi wa kilomita 287, ujenzi wa matanki mawili ya maji na ukarabati wa miundombinu chakavu ya maji safi.
Sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa ambao unafadhiliwa kwa pamoja kati ya Shirika la Maendeleo la Ufaransa pamoja na serikali ya Tanzania, Gopa Infra wataenda kusaidia sehemu ya usimamizi wa mradi. Kwa hiyo watakuwa wanatusaidia kufanya kazi pamoja na mhandisi mshauri anayefuata atakayekuwa design and supervision consultant, lakini pia kumsimamia mkandarasi. Mkataba huu una jumla ya thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 9 na tunatarajia mradi utatekelezwa, mkataba utatekelezwa kwa muda wa miaka 4. Tutafanya kwa ushirikiano sana na kampuni ya Gopa Infra pamoja na Superlit Consulting Limited katika kuhakikisha malengo ya serikali katika uboreshaji wa huduma za maji safi pamoja na usafi wa mazingira katika maeneo yanayohudumiwa na SHUWASA kwa maana ya manispaa ya Shinyanga, Tinde, Didia pamoja na Isimamagasi yanakamilika hasa katika kufikia 95% za upatikanaji wa huduma za maji maeneo ya mijini na 85% za upatikanaji wa huduma za maji katika maeneo ya vijijini.
Mkurugenzi wa kampuni ya Gopa Infra, Stefan Donia, amesema watahakikisha wanaijengea uwezo SHUWASA kwa kuimarisha miundombinu ili iweze kujiendesha kibiashara na kuachana na utegemezi wa fedha kutoka serikalini.
We can achieve the capacity to improve the capacity of the operators, the management of SHUWASA, the more likely this investment becomes sustainable and it will last for a long time, and it can generate income to SHUWASA so that you become financially independent, stable, and you're not requiring subsidies from central government. And I think these are one of the key issues.
Mkataba huu kwa unahusika na shughuli ya kujengea uwezo kwa ujumla, kuangalia mapungufu yaliyopo katika kipindi cha miaka 4, lakini pamoja na shughuli zote zitakazokuwa zinaendelea za mkataba wa ujenzi, ule mkandarasi ambaye anatakiwa kujenga huu mradi, pia tutakuwa tunashirikiana pamoja na SHUWASA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zote zinaenda vizuri na zinaenda kwa ufasaha na ubora unaotakiwa.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wadau wa maendeleo nchini wakiwemo Halotel wasisitiza kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali kuboresha uchumi wa wananchi.